Sura ile ya 20, some mstari wa 4 mpaka wa 6, alafu tasoma mstari wa 23 na 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 20, Exodus chapter 20, mstari wa 4 mpaka wa 6, alafu tasoma mstari wa 23. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Angalia mstari unaosisitiza usivisujudie, hiyo ni jambo moja, wala kuvitumikia. Unaweza ukakwepa kuvisujudia maana viko wazi, lakini ukajikuta unavisujudia pasipo kujua au kwa kujua. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mstari wa 23 na 25 anarudia maneno haya: msifanye miungu mingine pamoja nami, usilinganishe chochote na Mungu. Miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. 25 Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuchonga, umeitia unajisi. Kitu chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni ibada ya sanamu. Daudi alikuwa mfalme, lakini alijua aliyemweka pale ni Mungu. Kwa hakuruhusu hata wazo, hata tone la wazo tu kuchukua nafasi ile, akajiona yeye ni yeye. Ndio maana watu wengi wanashushwa kwa sababu anafikiri akifika mahali level fulani hawezi kutoka tena. Kama alikuwa mrembo sana, basi anasema siwezi kuwa mbaya. Nisikilize, kuna watu mimi nimewaona walikuwa warembo sana, baada ya miaka 10 nashangaa amekuwa mbaya, hata maanisha hata kumuona. Sio kama umeshuhudia haya mambo. Mungu anaweza kuikunja ngozi ya mtu. Mungu anaweza kukomesha kiburi cha mwanadamu. Mungu anaweza kumshusha mtu aliyekuwa juu akawa chini, akawa si kitu. Kiusudu kazi, Mungu ataiondoa kazi, maana Mungu ni mwenye wivu. Kiusudu na kuabudu fedha, ikachukua nafasi ya Mungu, ataziondoa fedha, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na wakati watu mpaka wamepata misiba katika familia, wanamweka mume au mke au mtoto, anachukua nafasi ya Mungu. Kuna watu wamepata misiba, Mungu ameondoa, anaondoa cheo, anaondoa mtoto, anaondoa mtu, anaondoa mume, anaharibu kitu ambacho wewe kwako ni cha muhimu, maana kinachukua nafasi ya Mungu. Maana Mungu, anarudia, Mungu mwenye wivu. Na sanamu zilizo nyingi sio sanamu za kuchonga. So adui anataka mwanadamu anapodanganywa na yeye asimuone. Silaha ya shetani kwa watu ni uongo na hila. Ni uongo na hila. Uongo maana yake anakigeuza kitu cha kweli au cha uongo kiwe kweli na uongo uwe kweli, kweli uwe uongo. Anatumia uongo kudanganya kupitia akili yako. Hila maana yake ni ujanja. Ujanja usione anachokifanya katika maisha yako. Uwe makini, maana mshitaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye na kama adui mwenye hila hutafuta tafuta mtu ammeze, amtoe katika nafasi ya imani yake. Jiulize, ni kipi Nakipenda sana, ni hatari, chaweza kuwa ibada yako ya sanamu. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, kumbuka Mungu ni Mungu mwenye wivu na havumilii chochote kinachochukua heshima yake. Jambo la pili, ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, you have to exhibit obedience, utii. Daudi alikuwa mtii kwa Mungu, alikuwa mtii kwa Mungu. Kutii kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna kusikia na kutenda. Unasikia nini? Unasikia sauti ya Mungu, unasikia maagizo ya Mungu. Mengine yameandikwa kwenye neno na mengine utasikia kwa sauti kupitia vinywa vya watumishi wake. Kutii ni kusikia na kutenda sawasawa na ulivyoagizwa. Daudi alikuwa mtii. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 28 hatutasoma. Anasema mkisikia kwa bidii na kufanya yote niliyoamuru, ndipo Mungu ataamuru baraka hizi kukujia. Manake ili ubarikiwe na Mungu lazima utii maagizo yake. Ameagiza nini kwenye neno? Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya nini? Kuna wakati Mungu anatuagiza na kutuambia tufanye mambo magumu kidogo. Hakikisha ni Mungu, tii, usiogope. Wanangu wa kiroho mnisikilize, huu ndio urithi ninaokupa kuliko fedha, kuliko mashamba, kuliko vitu. Ukimjua Mungu wa baba yako ambaye mkononi mwake kuna baraka za kila aina, kuna ushindi wa kila aina, kuna utetezi wa kila aina, kuna mafanikio ya kila aina. Hakuna ambacho mikononi mwa Mungu kinakosekana. He is omniscient, omnipotent, omnipresent. He is all sufficient. Utoshelevu wote unapatikana mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu aliyemshika Mungu akaishiwa. Ndiposa Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya mito tulivu uniongoza. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Mungu akiwa na wewe ushindwi. Mungu akiwa na wewe uko salama. Mungu akiwa na wewe hutalala njaa. Anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Hii ni habari ya kweli, ahadi zake ni kweli na amina. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu. Anaanza na hilo, mtiini Mungu, mpingeni shetani na atakimbia. Wengi wanaanza kumpinga shetani, ndio maana wanakwama njiani. Mtii Mungu kwanza, mtii Mungu kwanza, be obedient to God. Iliyowachelewesha wana wa Israeli safari ya siku chini ya 10 ikachukua miaka 40. Ni mambo mawili tu: kuto kumtii Mungu anapoagiza na kumtilia Mungu mashaka. Mambo mawili. Hawakumwamini Mungu asilimia zote aliyewatoa katika nchi ya utumwa, akawalisha kwa mana jangwani kimiujiza, akawavusha katika bahari ya Shamu aliyoipasua kimiujiza. Hakuna mhandisi aliyetokea tena hata kabla ya hapo aliyeweza kufanya jambo lile la kimaajabu la Mungu. Mchana wa leo namsema Yehova ambaye kila anayemtii hawezi kukwama popote, kila anayemtii anafanikiwa na anayekuwa salama. Mtiini Mungu, pingeni shetani atakimbia. Hata vita ingaliinuka namna gani, hakuna mtu anayemtii Mungu anayeshindwa vita uwandani. Nisikilize mwana wa Mungu, ukimtii Mungu utakuwa mshindi, ukimtii Mungu utafanikiwa, ukimtii Mungu utastawi na kushamiri katika nchi ya walio hai. Basi mtiini Mungu, pingeni shetani hatakimbia. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22. Wakati wa Samueli nabii amemwagiza Sauli kwa kinywa cha Bwana ya kwamba nenda kawaue Waamaleki wote. Maandiko yanasema ya Samueli wa kwanza sura 15, Sauli hakuwaua Waamaleki wote kama Bwana alivyoagiza, akabakiza wachache, ng'ombe wazuri, na Agagi mfalme akamchukua hai, akachukua kondoo wazuri na vitu alivyoviona ni vinono, akavileta.
Samueli anakuja anasema, je, umefanya? Sauli anasema nimefanya. Sema nasikia sauti ya ng'ombe, nasikia sauti ya wanyama. Anasema nimevileta nivitoe sadaka. Kwanza mstari wa 22, naye Samueli akasema, Samueli wa kwanza 15:22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi, yaani kutotii, ni kama dhambi ya uchawi. Anaendelea kusema, kwa kuwa hujamtii Bwana, umemwasi Bwana, naye Bwana amekukataa wewe Sauli, usiwe mfalme. Kutii ni kusikia maelekezo na kutenda sawasawa na Mungu alivyosema, iwe kwa sauti ya wakati huo au iwe kwa maagizo yaliyo katika neno la Mungu. Ziko kweli chache nikutajie, kisha niendelee jambo lingine. Si kila jambo zuri ni la Mungu. Kama Mungu hajakuambia kufanya, hata kama inaonekana zuri, acha. Unaweza kufanya kazi ya Mungu ambayo inaonekana ni kazi ya Mungu, lakini si kazi Mungu aliyokutuma uifanye. Sauli alileta sadaka wanyama wazuri. Ni jambo linaonekana zuri kutoa sadaka, maana tunaagizwa tusitoe vilivyo vinyonge. Amekuja na vitu vizuri, atoe sadaka. Unaweza ukaja na sadaka, lakini sio Mungu aliyokuagiza uitoe. Unaweza kufanya kazi ya Mungu ya aina fulani, si kazi Mungu aliyokutuma, inakuwa ni dhambi. Na wakati Musa aliambiwa piga mwamba kwa fimbo yako, akapiga maji akatoka. Kuna siku akamwambia sema, speak to the rock, yeye akapiga kama juzi. Juzi ilikuwa sawa, amemtii Mungu. Leo inakuwa dhambi, japo tendo ni lile lile. Tunaposema kutii, kuna maagizo. There are times when God gives you specific instructions. Your responsibility is to obey. Unaweza kuchelewa sana kufikia baraka yako kwa sababu ya kutotii. Jifunze kutii kuanzia leo. Ile Isaya 1:19 anasema, ukitii na kukubali utakula mema ya nchi, bali ukikataa utaangamizwa kwa upanga. Ukitaka kula mema ya nchi, tii Mungu. Kuna wakati Mungu anatuagiza kufanya magumu, kama alivyomwagiza Ibrahimu, mtoe mtoto wako. Na wakati Mungu atakuambia toa nyumba yako, toa gari lako, toa mshahara wako. Ni vigumu kidogo. Utoe mshahara wangu, mshahara wenyewe 500,000, bajeti yenyewe ya mwezi haitoshi. Mungu anakupima. There are times when God will speak to you vividly, will speak to you explicitly, will speak to you clearly. Anakuambia toa kitu hiki, na unasema ndio hiki hiki, sina kingine. Nisikilize, ukihakikisha ni Mungu amesema, fanya, sababu usipofanya unapata hasara. Mungu akisema ukahakikisha ni yeye, tii. Ibrahimu alitii, maana akaitwa baba wa mataifa mengi, akaitwa rafiki wa Mungu. Daudi alimtii Mungu, Ibrahimu alimtii Mungu, Ruth alimtii Mungu, Yusufu alimtii Mungu. Watu wa Biblia ambao Mungu aliwainua na wameandikwa, walimtii Mungu kwa yale aliyowaagiza kufanya. Kuamini na kutii huenda pamoja. Kuamini na kutii inaenda pamoja. Ndio maana ni pacha hawa. Wanaisraeli hawakuamini, hawakutii, wakafia jangwani, isipokuwa watu wawili tu, Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Wawili tu ndio waliotii na kuamini, walifika nchi ya ahadi kwa niaba. Ukitii utatofautishwa na watu wasiotii. Mungu atakutofautisha kama alivyomtofautisha Kalebu katika kusanyiko waliporudi toka kupeleleza nchi tokea pale Kadesh Barnea, waliporudi kuleta ujumbe, watu wakataka kuwapiga mawe, Mungu akatofautisha, akafunika na wingu, akafunika na utukufu, na akathibitisha anachosema Kalebu mwana wa Yefune, huyu anayenitii na kuniamini ndicho nilichoagiza.
Mkutano wote ukaogopa na safari ikaendelea. Kuamini bila kutii ni bure. Kutotii kunachelewesha baraka na kumechelewesha wengi kufikia baraka zao. Usikilize mpendwa, hakuna hasara katika kumtii Mungu. Kutii sio ujinga. Unaweza ukatii kwa mambo madogo kanisani, kwenye idara, kwenye huduma, kwenye utumishi, maagizo sio ujinga wala sio udhaifu. Unaweza ukamtii mtu aliyoko mbele yako hata kama ni mdogo kuliko wewe kiumri. Heshimu ile nafasi, heshimu yale mafuta, utaona baraka za Bwana. Mungu anatafuta wanaomtii. Mungu anapekua aone Lighthouse anayemtii ili aweze kumtumia na aweze kumbariki. Mtu anayetii ni rafiki wa Mungu. Mtu anayetii ni rafiki wa Mungu. Ishie jambo la tatu leo, mengine yaliyobaki nitamalizia Jumapili ijayo. Rafiki wa Mungu anafanya nini? Yako maandiko machache niyasome. Zaburi 105 mstari 15. Yako mengi unaweza kuanzia mwanzo, lakini hapa anasema akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Nazungumzia za kuwa makini na wapakwa mafuta wa Mungu. Rafiki wa Mungu anajua Mungu aliyemweka mbele yake. Mbele yako Mungu amemweka nani? Ukitaka kuwa rafiki yake utambue na kuheshimu mafuta ya Mungu kwa watumishi wake. Anasema usiwaguse masihi. Masihi maana yake mpakwa mafuta, wala msiwadhuru nabii zangu. Hawa ni watu wenye ujumbe wa Mungu. They are foretellers and foretellers of the message of God. Hawa wanaitwa manabii. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 14. Kumbuka safari ya Daudi ilikuwa ni ngumu. Wakati Sauli mfalme anataka kumdhuru na kumuua kwa sababu wanawake wameimba, Daudi amewaua makumi elfu na Sauli maelfu. Bwana huyu sasa anaandaliwa kuwa mfalme badala yangu, anasema mzuri kuliko mimi. Akatafuta namna ya kumuua amdhuru. Kila alichojaribu hakufaulu, maana Mungu alimlinda Daudi. Hata alipokuwa mikononi mwake, Daudi hakuthubutu kunyosha kidole chake. Kuna wakati alikuwa kwenye pango, Daudi yuko ndani, Sauli amekuja pumzika, amelala mikononi mwake. Wasaidizi wake akasema, tumuue, si huyu adui yako? Akasema, hapana, msinyoshe mkono juu ya masihi wa Bwana, maana najua kanuni hii. Adhabu ya watumishi wa Mungu, wapaka mafuta wa Mungu, kama iko anaitoa Mungu mwenyewe. Usijaribu, utaumia. Sasa hapa Mwamaleki kijana askari aliyemmalizia Sauli katika uhai wake vitani alipojeruhiwa, anakuja kwa Daudi akijigamba, anasema taarifa ndio hii, nimemmalizia, maana mwenyewe alitaka nimuue kwa sababu alikuwa ameumia sana. Kwa anakuja akifikiri Daudi atamshangilia. Daudi akamwambia jinsi gani. Daudi, ile Samueli wa kwanza 1:14, Daudi akamwambia jinsi gani ukuogopa kunyosha mkono wako mwangamize Masihi au mpako mafuta wa Bwana. Mstari wa 15, akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee umwangukie, manake atoke huyu aliyeleta laana kambini. Kumbuka kitendo ni kile kile cha kumuua Sauli ni kile kile na kumuua kijana ni kile kile. Cha kwanza ni dhambi, ni laana, na hiki ni baraka, kuondoa mtu aliyelaaniwa kwenye kambi. Usidanganywe kwamba watu wote wako sawa. Wote ni binadamu, lakini hawako sawa. Mungu anawatazama kulingana na majukumu aliyowapa. Muwe makini na wapaka mafuta wa Mungu. Wapaka mafuta wa Mungu amepewa kazi na Mungu. Sauli pia alipewa kazi na Mungu, amepaka mafuta na Nabii Samueli. Ni jukumu lake kupeleka hesabu mbele za Mungu aliyemweka kwenye nafasi. Wapaka mafuta wa Mungu wanawajibika kwa Mungu na kuwahudumia watu. Wasipofanya Mungu aliyowaagiza, Mungu atashughulika nao na sio wewe. Wapaka mafuta wa Mungu wanaweza kuwa na mapungufu kama alivyokuwa Sauli.
Daudi hakuangalia mapungufu ya Sauli, aliheshimu yale mafuta na akawa makini, kwa sababu alijua akimgusa hawezi kuwa salama. Sababu alilijua hili, Mungu alimuhifadhi Daudi mpaka mwisho wa uzee wake. Kuna watu nimewashuhudia kwa macho yangu ya wokovu zaidi ya 40 wamelaaniwa kwa sababu ya jinsi walivyotreat wapakwa mafuta wa Mungu. Be careful, siwezi kuwa salama. Na kuna wakati huyu mtu aliyemnyoshea mkono akafa kabla hajatubu, maanake huyu mtu anabaki na hatia ambayo inakuwa ni ya kudumu. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, heshimu kazi ambayo Mungu amewapa wapaka mafuta wake. Usinyoshe kidole au kumdhuru mtu au mpaka mafuta wa Mungu masio Mungu, kwa sababu utakuwa adui wa Mungu. Ukiyajua haya utakuwa rafiki wa Mungu. Vizuri kujua siri hizi. Daudi alijua, Ibrahimu alijua, na wengine wote siku za Biblia walijua siri hizi. Mungu akawapa neema ya kuwa rafiki yao na kuyaona yale ambayo wasingeyaona kama wasingefanya vile ambavyo Mungu alitaka wafanye. Kumbukumbu la Torati 28 kumalizia kwa leo. Itakuwa utakaposikia maagizo ya Bwana kwa bidii na kuyafanya kama Mungu anavyoagiza, anasema ndipo atakapoamuru baraka zikujie.